Tuvuke kabisa tuelekee ukanda wa Pwani. Hapo jana lipo tukio lililotokea, tukio ambalo halikutarajiwa, kisa cha moto eneo la Kibokoni. Fatma Bugu, tunaarifiwa kwamba kufikia sasa kuna jambo ambalo limetokea ama taarifa ambayo imetokea kwamba kuna mtu aliyezikwa kimakosa.
Naam, Kichuna, ni kweli, lakini kwa sasa tuko hapa eneo la Kibokoni, kaunti ya Mombasa, ambapo hususan katika jengo ambalo lilichomeka hapo jana na kuteka maisha ya watu sita. Lakini kumekuwepo na tashwishi kutokana na miili ambayo ilizikwa hapo jana, na kwa mengi zaidi labda tumsikie mkuu wa Msalaba Mwekundu anaye pia kusema kuhusiana na hilo.
Asante sana kwa majina, naitwa Mohamed Rajab Said, mimi ni County Coordinator wa Kenya Red Cross Society Mombasa County. Jana tulipata hii tukio la moto katika sehemu ya Old Town wakati wa asubuhi. Tuliweza kushirikiana pamoja na county ya Mombasa na national government, DCC alikuwa hapa, tulikuwa na watu wa KPA, National Youth Service na volunteers wa Old Town ambao walijitokeza kuweza kukabiliana na huu moto na kuweza kuuzima baadaye. Lakini wakati moto umezimwa tuliweza kupata majeruhi wa 7 ambao walipelekwa hospitali. 4 walipata matibabu na kutoka, watatu bado wanaendelea kupata matibabu kule hospitalini. Na pia tulipata watu 5 asubuhi ambao walikuwa wamepoteza maisha yao. Hao watu 5 walipelekwa hospitalini, walipelekwa Coast General na familia waliweza kuidentify na kuwachukua hizo familia 5 kwenda kuzika. Lakini baadaye jioni tuliweza kupata maiti nyingine moja ya mtoto. Wakati tumepata hiyo maiti, hapo ndo tuliweza kuchanganyikiwa kwa sababu zile familia ambao waliweza kuzika zile maiti zao mchana walisema kuwa hiyo maiti hiyo ni mmoja katika wale ambao walizikwa mchana. Hivyo ikafanya watu wote kuchanganyikiwa na waliamua kwenda kutoa hizo maiti kule mahali walizika. Hivi sasa wana identify hizo maiti ni za kina nani na kila familia wachukue maiti yao ili waweze kwenda kuzika.
Na sasa labda mipango ni ipi ambayo mnapanga kuchukua sasa?
Kwa sasa ni hizo familia kuweza kuidentify hizo maiti, na kutoka jana tulipata wasamaria wema ambao waliweza kuwasaidia wale waathiriwa na magodoro, walipatiwa sehemu za kulala, na bado kuna misaada ambayo inazidi kumiminika katika maeneo ya Old Town ili kuweza kuwasaidia wale watu ambao walipoteza mali zao. Kuna watu ambao wanaanza maisha upya tena. Tuko na area MCA ambao yuko na wao kutoka jana akiwa support na kuangalia ni njia gani ya kuweza kuwasaidia hawa kimali, chakula na pia kuwapatia ile counseling. Kutoka jana kunao counselors ambao wako hapa wanaendelea kuwapatia counseling ili kuweza kuwatuliza nyoyo zao.
Naam, asante sana. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, hii ndo taswira halisi ya jinsi moto ulivyoteketeza jumba hili, na kama unavyoona haya ndo mabaki, lakini kuna baadhi pia ya watoto ambao wamekuja kutambua kwamba mzazi wao alihusika katika mkasa huu wa moto, na kama pindi tunavyoongea yuko hapo chini na amekuja kuangalia, lakini ni taarifa ambayo itakuwa tunaifuatilia kwa kina. Na pia kwa sasa kuna maafisa ambao tayari hapo jana kulikuwa na tafaruku kuhusiana na jinsi moto huu, chanzo cha moto huu, na maafisa hawa wamekuja kudhibitisha iwapo moto huu ulikuwa ni chanzo chake ilikuwa ni gesi ama ni tatizo la umeme. Lakini kwa hayo yote tutakuwa tunakujuza katika taarifa zetu za hapo baadaye. Kwako Kichuna.
Naam, asante sana Fatma Bugu kwa taarifa hiyo nzito mtazamaji, na tunasema makiwa kwa jamaa na marafiki ambao waliwapoteza wapendwa wao kutokana na moto huo na kwa wote pia ambao walipata maafa kutokana na moto huo.